Wananchi kuja kuangalia baada ya mwaka mmoja, familia ambazo zitatambua vitu vyao wataruhusiwa kuja kuchukua na kuishi navyo
Vikiwa viko hapa Songea.
vikiwa viko Songea. Kwa maana hiyo ni kwamba vikitakaa Ujerumani mwaka mmoja, ukiisha mwaka mmoja vitakuja Dar es Salaam mwaka mmoja, ukiisha mwaka mmoja vitakuja Songea, vitakaa mwaka mmoja. Baada ya mwaka wa Songea ndio pale familia zitakazotambua vitu vyao wanaruhusiwa kuja kuchukua.
Kwa uchache, labda ungerudia tena vitu hivyo ni vitu gani na vitu gani, maana pale wamezungumza.
Vitu kama vile vitu, kiti, rungu, mkuki, siwezi kutaja vyote. Alafu kuna vito haviwezekani, yaani vitu ambavyo ni vinavyobebeka ambavyo vilikuwa mapambo ndani ya nyumba au vinatumika ndani ya nyumba. Hivyo ndio vitu na maana mimi ni vitu vya aina nyingi. Kuna hivyo, alafu kuna ile mifuko ya waganga, vifaa vya waganga ambavyo vilichukuliwa, zungumziwa na linazungumzika kwa sababu hii ni uhuru au haki ya binadamu. Ni kweli tabia mbaya, tabia mbaya kwa maana kwamba huwezi kumuua mwenzako kwa manufaa yako, ni kosa kubwa na Mwenyezi Mungu anajua hilo. Nitoe wito tu kwamba hili jambo tulikemee, na napenda sana kuwaasa hasa hasa waganga, kwa sababu wao ndo mimi naweza kusema ni chanzo. Wanapokuambia lete hiki, lete hiki, tufanye hiki, upate hiki, inakuwa shida. Kuna usemi unasema kwamba ramli za nini zile chonganishi, hiyo ramli chonganishi ni mojawapo. Kwa hiyo mimi nalaani binafsi, nalaani mimi binafsi na machifu wenzangu nalaani kwa kweli, hapana, haikubaliki, haikubaliki.